Hawa wasaidizi wa mwenyekiti, walinzi wa mwenyekiti,
Mm. Mm.
wanadaiwa wamekamatwa tarehe, nimesikia msema tarehe 25 mwezi wa 9, sijui mwezi wa 8, Magufuli akiwa rais.
Mhm. Mm.
Hao watu wakafunguliwa mpaka na chaji mahakamani. Wamekaa jela miaka yote.
Ndio. Mm.
Magufuli alikuwa anaweza akawa na spirit.
Mm.
Yaani Magufuli anaweza akawa muungwana kiwango cha kumvumilia gaidi Mbowe mwezi wa 8 mpaka aje akamatwe kipindi hiki ambacho tumeanzisha nani vuguvugu la katiba.
Mm.
Yaani najiuliza kwamba Magufuli angeweza kutolerate, kwamba government ya Tanzania chini ya Magufuli ingeweza kumtolerate Mbowe kuelekea kwenye uchaguzi mkuu,
Mhm.
mtu aliyekuwa anapanga ugaidi. Ugaidi gani?
Ndio.
Ugaidi gani? Maria, ugaidi gani?
Mm. Hamna, hamna.
Yaani si yeye ndo kafanyia ugaidi.
Mm.
Miundombinu ya shamba yake imevunjwa vunjwa, nyumba yake imevunjwa. I mean akaunti zake actually yeye ndo amefanyiwa uterrorism I mean above, wabunge zake wamepigwa risasi, kafungwa, ametozwa illegal fine mahakamani.
Mm.
Actually mfumo ya serikali imetumia taasisi kufanya ugaidi.
Mhm.
Yaani serikali imetumia taasisi zake kufanyia ugaidi wananchi, kufanyia ugaidi raia wake.
Ni kweli. Maana kama kwa mfano umetekwa. Mhm.
Yaani unachukuliwa, unavunjwa, akaunti zinavunjwa, unanyang'anywa pesa, nyumba yako inavunjwa haraka haraka, hukumu inatoka Ijumaa, Jumamosi nyumba inavunjwa. Unakwenda huko Machame unaanzisha kitu inavunjwa, chama kinaenda kuanzisha mashamba Morogoro, hata anayesimamia anauawa.
Mm.
Yaani hata meneja anayesimamia mashamba anauawa.
Mm. Mm.
Ya, kimsingi serikali ndio inaoperate kama terrorist. Na serikali ikishindwa kuoperate katika misingi ya haki kinakuwa ni kikundi cha majambazi waliovaa suti.
Ndio.
Sasa leo unasema umemkamata mwenyekiti Mbowe, huyu ni gaidi.
Mhm. Mm.
Huyo RPC Mrema anasema alimwambia RPC alimwambia kwamba mwaka huu Mbowe hutoki. Huyo alivamia ofisi yetu Arusha akiwa RCO.
Ndio. Mm.
Nikamfuata ofisi na nilishtaki kwa Hamduni. Nilishtaki mimi kwa Hamduni.
Mm.
Wakati wa Hamduni huyu wa PPCB akiwa RPC. Akaniambia mimi ni kada, wewe huwezi shinda ubunge hapa.
Mm-mm.
Sasa una watu una character za namna hii kwenye jeshi la polisi. Jeshi la polisi is a noble thing. Nimesema leo, zamani kuwa polisi familia inapata heshima kwa sababu ni mtu amechukua sacrifice ya kulinda wenzake wakati wamelala.
Ndio.
It's a noble work. Hakuna kazi inahitaji uadilifu na utakatifu kama jeshi la polisi. Actually jeshi la polisi linahitaji utakatifu ya zaidi wa watumishi wa kiroho.
Ni kweli.
Ni noble work. Ni noble work.
Mm.
Sasa leo unakuja unamkamata Mwanza. Halafu unasema huyu mtu alikuwa ametorokea Mwanza. Hivi na exposure ya Mbowe kubwa alionayo, unatorokea Dar es Salaam, kutorokea Mwanza kufanya kongamano la wazi?
Mm.
Yaani unaweza ukaitisha kongamano la wazi ambalo umealika kila mtu, sio kwa kadi, umealika mtu kwa press conference. Yaani maana yake RPC na wewe ukitaka kusikiliza njoo sikiliza,
Ndio.
kwamba unaalika press conference, wananchi wote mnakaribishwa kuhudhuria kongamano la katiba litakalofanyika katika ukumbi wa sehemu fulani. Watu wakazi wa Mwanza karibuni. Mkazi wa Mwanza ni pamoja na RPC na RCO na OCD na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Huyu mtu unasema alikuwa ametorokea Mwanza.
Mm.
Ametorokea Mwanza, ameita press conference siku moja kabla akasema tunaendelea na kongamano letu na nakaribisha wananchi wote, na akatoa mwongozo wa mambo ya COVID restriction. Huyu mtu anaita mpaka press conference, amekutwa kwenye handaki huyu.
Mm.
Amekutwa kwenye handaki. Aya, unamkamata. Okay, Mbowe alikuwa ametorokea Mwanza. John Heche, Pambalu na wale wengine 11 walikuwa wametorokea wapi? Kwa sababu kama issue sio kongamano la katiba, au wengine mnawashikilia wa nini?
Mm. Ndio.
Yaani kama issue hapa ilikuwa ni gaidi Mbowe, hao wengine mnawashikilia wa nini? Mbona mmewaachia wengine?
Mhm.
Sasa hii maana yake nini, Maria? Hii maana yake nini?
Mhm. Mhm.
Hii maana yake ni kwamba mpige mchungaji, kondoo atatawanyika.
Mm. Ndio.
Tunamfanyaje huyo Mbowe?
Mhm.
Tumemnyang'anya pesa, tumevunja miradi yake, tumepiga wabunge wake risasi, tumetisha Vijana wake wanasiasa mahiri wamekimbia nchi, wanaogopa.
Ndio. Ndio. Mm.
Ile kesi yangu ya Singida ile ambayo nilisema kwamba polisi wawajibike kwenye mauaji yanayoendelea Makuyuni, nani Manyoni.
Ndio. Ndio.
Ile kesi baada ya mimi kukosa ubunge, DPP alikuwa na frame case tofauti, kutoka kwenye uchochezi kwenda kwenye uhujumu uchumi, kesi zao ambazo zinaonyima watu zamani. Kuna mambo mengi yalikuwa yanapangwa nyuma yetu, na sisi tulikuwa tunatumia pesa kununua taarifa kwa ajili ya usalama wetu. Yaani ilifika mahali mimi kupata taarifa za usalama wangu zilikuwa ni gari nyumbani kuliko kuishi nyumba, kuliko chakula na school fees.
I see.
Yaani ilifika mahali nakuja Dar es Salaam, unaweka begi Regency, unaenda kwa hoteli nyingine. Yaani una check in hoteli hii, unaweka mswaki na begi, lakini utalala hoteli nyingine. Tumefika mahali tumeishi maisha hayo. Huyu mtu unasema ni gaidi, mkaweza kumvunja na mguu, hana hata mlinzi. Mbowe alitaka kumuondolea walinzi, na Mbowe alikuwa uawe. Hata baada ya uchaguzi Mbowe alikuwa anauawa. Hata baada ya uchaguzi Mbowe alikuwa uawe.
Na alikuwa wakati ule mmekamatwa.
Mbowe alikuwa uawe. Baada ya uchaguzi huu mkuu, Sabaya alikuwa na gang ambalo lilikuwa limepewa baraka kumuua Mbowe. Na hao watu walifika mahali wakapanga mpaka Kigamboni kule. Huyu mtu unasema kwamba ni gaidi, unamkamata.
Ndio.
Hii maana yake ni kwamba mpige mchungaji, kondoo watawanyike. Kwenye historia za siasa, mchungaji akipigwa kondoo watawanyiki, kondoo wanakuwa simba. Kwenye historia za mageuzi duniani, mchungaji akipigwa kondoo watawanyiki, kondoo wanakuwa simba. Ninaogopa sana kwamba, ninaogopa mno kwamba serikali na system yote inasaidia taifa kuingia kwenye civil war. Watu wameshafika kwenye tipping point. Watu wanachotaka sasa ni kufika mahali ambako watachoka kuogopa. Watu wameshachoka, lakini hatua moja tu bado hawajafikia, kuchoka kuogopa.
Nipi?
Watu wakichoka kuogopa, Tanzania itakuwa mbaya kwa CCM, itakuwa mbaya kwa watawala, itakuwa mbaya kwetu sisi wote. Hiyo nchi itakiwa itunzwe kwa busara. Unauliza ziko wapi intelligence system za kushauri? Ziko wapi intelligence system za kushauri? Ziko wapi?
Wamebaki wanafuata amri
Kwa sababu ungeshangaa watu ungeshangaa, I mean, kazi ya usalama wa taifa sio kumlinda rais.
au kuilinda sisi.
Kazi ya usalama wa taifa ni kulinda usalama wa taifa.
Ndio.
Na ndio maana wao wanachukua briefing ya nchi nzima, alafu mkurugenzi wa usalama wa taifa anakuwa anamwambia rais, bana, situation ya nchi iko hivi. Sasa leo unaua alternative ya peace ambayo ni vyama vya upinzani, democracy. Ukiua alternative ya peace ambayo ni democracy, kwa sababu democracy, mimi na Maria wewe tukikosana, mimi kama wewe ni Chadema, mimi naenda CCM.
Ndio.
Ukiwa hiyo option, utatengeneza evil option.
Ndio.
I mean, democracy is an peace alternative. Ukiua democracy unatengeneza waasi, iko clear.
It's true.
Watu wakiwa wana option ya kusema wanaume hawataenda ndani kukuna nazi. Hawa wanaume wanaokuna nazi sasa hivi hizo nazi zitaisha. Watakutana na kasha la nazi, watarudi kutafakari. Unaona nchi inakwenda sehemu mbaya. Mimi am worried kwamba my son is 8 today.
Ndio.
Naona situation hizi ambazo zinaendelea nchini, itakuwaje? Hali itakuwaje? Yaani unajiuliza kwenye hii behavior ya Tanzania miaka 10 15 itakuwaje? Kuna frustration ya employment. Vijana wamerundikwa kwa bodaboda. Vijana wakina mama wamekuwa machinga wote. Zamani machinga ulikuwa umuone mama mtu mzima, ulikuwa ni vijana. Sasa hivi mpaka wa mama miaka 50, miaka 60 ni machinga. Kuna frustration ya employment, hakuna solution ya maisha ya watu. Kuna taxi za hali ya juu. Maana yake unaendelea miaka 20, miaka 10, 15 kutoka sasa, hawa Watanzania hawatakubali kufa na njaa. Maana yake population itaongezeka. Kuna issue ya climate change. Mazao hayatakuwa normal kama before. Chakula kitapanda bei, kutakuwa na hali mbaya. Ulitegemea serikali iwe na concern na hivi vitu na imarishe demokrasia as a peace alternative, ili watu wakisema CCM imeshindwa kutupa solution, hawa tumewakamata, hawa viongozi wa Chadema tumewakamata, Tunafanya uchunguzi ili tuone kama wanakosa. Wapi umeshawahi kuona duniani wewe mtu anakamatwa alafu ndio kosa linaanza kutafutwa? Si nchi nzima imekamatwa, tuanze kutafutia watu makosa.
Tena anahamahama tu, yani kila saa ni kosa jingine.
Unamchukua Mbowe kwa gari Dar es Salaam.
Mm.
Dar es Salaam unakuja, ile ni nyumba, kuna mama, kuna watoto, usio kwambia laptop yangu hii.
Mm.
Hapa ni kwa Mbowe. Ni kwa Mbowe ndio na watoto. Twende basi kagua laptop yangu, nirudishie laptop yangu. Na research zangu, mimi ni mtoto na mambo yangu, sina hela kununua nyingine.
Mm.
Labda mimi niko shuleni.
Ndio.
Sitaki. Unachukua modem. Kwamba una search nini?
Mhm.
Unaenda kutafuta nini? Sasa maana yake ni nini? Wana intimidate the society.
Mhm. Ndio.
Kwamba listen, kama tumempa Mbowe kesi ya ugaidi, who do you think you are?
Mm.
Rudi nyuma. That's intimidation.
Ndio.
Kama unafikiri tumewakamata wajumbe wa kamati kuu ya Chadema na sasa hatujawaachia na tuwapeleke mahakamani, nyie vijana mnaojifanya mnapigania katiba, rudini nyuma.
Mhm.
It's a time to go forward.
Mhm.
Rudini nyuma. Hicho ndicho wanachokiambia.
Ndio, ndio, that's what they want.
Ndio sababu na ndio sababu sasa hata matendo yao.
Mm.
Watoto wanapeleka chakula, familia wanapeleka chakula, wanafika pale kupeleka chakula, wanaambiwa leteni chakula, mruhusiwi kumwona baba yenu. Umeona wapi wewe mahabusu mtu anapewa chakula bila anayemletea chakula kumuona? Hata mahabusu wa Tanzania mpaka anayekuletea chakula naonja. Mnataka kufanya nini? Kumwekea sumu? Mimi nimekaa mahabusu.
Inawezekana.
Mimi nimeenda polisi mara 177 kwa maisha yangu kwa ajili ya siasa. Nimekaa magereza mara nyingi. Nafahamu mtu akikuletea chakula, tena kama ni magereza, mimi mtu yeyote mwingine alikuwa haruhusiwi kuletea chakula isipokuwa mke wangu.
Mhm.
Msikilizaji, utasikia mengi mchana huu ukiwa ni pamoja na taarifa zinazosema kwamba viongozi kadhaa wa ngazi ya juu wa chama cha upinzani Chadema Tanzania wamekamatwa na jeshi la polisi mkoani Mwanza. Tutafuatilia maadhimisho ya sikukuu ya Eid nchini Tanzania. Shirika la kutetea haki za binadamu Amnesty International limesema rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ni miongoni mwa viongozi waliodukuliwa na kampuni ya Israel. Na pia utasikia juu ya maandalizi ya michezo ya Olimpiki inayoanza hapo Ijumaa. Baki nasi ujue yote hayo. Tunaanzia huko nchini Tanzania ambako kuna taarifa zinazosema viongozi kadhaa wa ngazi ya juu wa chama cha upinzani Chadema wamekamatwa na jeshi la polisi mkoani Mwanza. Viongozi hao walikuwa wamepanga kufanya kongamano la kujadili katiba mpya ya nchi hiyo hii leo. Moja kwa moja anaungana kwa njia ya simu na mwandishi habari wetu huko Mwanza, Doto Bulendu, ili atupe taarifa zaidi juu ya tukio hilo. Doto Bulendu, ukiwa huko mkoani Mwanza, vipi unaweza kututhibitishia taarifa hizo?
Taarifa hizi ni kweli zimechomoza usiku wa kuamkia hii leo kwamba viongozi wa Chadema wakiongozwa na mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Freeman Mbowe na mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema John Pambalu pamoja na viongozi wengine wa kitaifa na wale wa kanda ya Ziwa Victoria ambao makao yake makuu ni hapa Mwanza wamekamatwa usiku wa kuamkia hii leo wakiwa hotelini wakijiandaa kwa ajili ya kongamano la katiba mpya ambalo lilikuwa limeandaliwa na baraza la vijana Chadema taifa ambayo itakuwa kufanyika hapa Mwanza, na wakiwa katika hoteli wakijiandaa siku moja mara baada ya kuliahirisha kongamano hilo siku ya Jumamosi baada ya jeshi la polisi mkoani Mwanza kutoa maelekezo, wakawa wamekamatwa, na taarifa imethibitishwa na upande wa viongozi wa Chadema walioko hapa Mwanza.
Doto, pia kuna taarifa kwamba jeshi la polisi limezingira eneo ambako kulikuwa kunatarajiwa kufanyike hilo kongamano la kujadili katiba mpya ya Tanzania. Je, taarifa hizi ni za kweli?
Ninapozungumza na wewe hivi sasa nipo katika hoteli ya Tourist iliyoko Bwiru, kona ya Bwiru hapa Mwanza, ambapo ndiko ambako ulitakiwa kufanyika mkutano huu wa kongamano la katiba upande wa Chadema. Ninapozungumza na wewe, kona ya Bwiru ambayo ni barabara ya kwenda uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwanza imefungwa, huwezi kuingia katika barabara hii. Jeshi la polisi limeweka uzio wa kuzuia watu wote kuingia katika uelekeo huu, huku kukiwa kuna askari polisi wamekaa barabarani toka kona ya Bwiru mpaka kufika katika hoteli hii ya Tourist, pamoja wakiwa na magari ya askari wa kuzuia ghasia na yale magari ya kuwashawasha toka alfajiri mpaka sasa bado wapo hapo wakiwa wameimarisha ulinzi, wakiwa wanaongozwa na kaimu kamanda wa jeshi la polisi hapa mkoani Mwanza.
Je, jeshi la polisi la mkoani Mwanza limetoa taarifa yoyote rasmi hadi sasa kuhusu tukio hili?
Nimefika ofisi za kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza ACP Ramadhan Manzi kwa ajili ya kupata uthibitisho upande wa jeshi la polisi ambalo Chadema wanadai kwamba linawashikilia viongozi wake wakuu, naye akasema mpaka hivi sasa hayupo katika nafasi ya kuzungumza, akiwa bado anaandaa taarifa zaidi juu ya tukio la hapa Mwanza. Kwa polisi wamesema watazungumza baadaye mpaka tuna